Babangu mimi kabla hajafa aliniachia hati original ya hii nyumba pamoja na mali zote. Kabla kuondoka mimi, utaanza wewe kuondoka.
Hapana, hapana, hapana Mr. Haidan. Huyu mtoto amepata ujasiri wa kunifokea mimi. Ananifokea kama mtoto wake.
Hapana Tishu. Kaa kwanza tuongee. Ama mambo sio kutumia hasira. Ushanielewa? Kama kufeli ushafeli.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ehe, kaa chini sasa tuongee. Hilo ndo jambo la msingi. Ushanielewa? Inabidi tutumie akili. Ushanielewa? Tukitumia hasira tuweze kuzipata hizo nyaraka. Kwa hiyo ujue kwamba nyaraka feki ni feki na original ni original. Sawa? Inabidi utulie. Sasa na wazo moja. Kuna mbinu inabidi tuitumie. Ila naona hiyo mbinu haitokuja kunifelisha hata siku moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia hilo wazo nalolifikiria linaweza kutatua tatizo hili?
Ya, usijali kabisa. Hiyo mbinu itaenda sawa sawa. Nadhani tumeelewana hapo.
Masambungo. Sikiliza. Unamwona yule binti yule? Nisikilize. Yule binti mimi nimempenda. Nataka uende ukamuite nimwambie ukweli kwamba nimempenda.
Sasa bosi wangu, vipi kuhusiana na kibarua changu hapa? Hakitaota nyasi kweli?
Mimi si ndo bosi wako. Hem, kamuite yule binti. Nenda. Mbio mbio.
Samahani dada. Bosi wangu ana shida na wewe. Mwamba wewe hapa.
Mambo.
Sogea hivi. Yaani mara mwisho upiga mswaki lini? Hujui. Yaani umejiona mdomo unavonuka.
Sikiliza. Mimi ni bosi lakini.
Bosi ukiwa kwako na wafanyakazi wako sio kwangu mimi.
Anyway, nilikuwa na shida na namba yako.
Namba yangu upeleke wapi? Hivyo ulivyo. Namba yangu upeleke wapi? Hivyo una akili wewe? Umefikiria kabla hujaja kunifuata? Unaweza kuwa na mimi? Uonege taibu basi, mtu mzima ovyo. Hata haya huna. Makoti basi. Pala lile.
Pumbavu. Unachocheka kitu gani? Kenge wewe, mimi si ndo nakulipa mshahara. Unachocheka kitu gani? Ongoza njia twende.
Bosi. Bosi.
Niambie.
Vipi, naruhusiwa kucheka?
Sasa kama kitu kinachekesha unashindwa kucheka rafiki yangu. Wewe hivyo tukatalie. Wewe cheka. Jana mke mbwa ile limesema mimi mdomo wangu unanuka. Hivi ukinusa mdomo wangu unanuka kweli?
Unanuka. Unanuka.
Acha ujinga. Sikiliza, mwisho wa mwezi uende kwenu una kazi. Twende wewe, mwisho wa mwezi una kazi.
Yaani wewe, mimi nakuangalia humo ndani afu haupo. Ngoja usimame huko getini.
Madam, usiwe na wasiwasi. Mimi kazi yangu kulinda nyumba pamoja na huku maeneo ya nje yote. Na usiwe na wivu ukahisi kwamba Nimekaa nje kwa ajili ya kuvizia vizia watoto wa kike. Hapana.
Sasa mimi inanihusu nini? We vipi? Unavizia kimpango wako?
Wenaitwa ripota ukipenda nite, wenaitwa ripota ukipenda nite. Animeterekeza ndugu zangu, animemwacha mpaka mke wangu. Asa nioneni tu mjinga mwenzenu nasikia raha.
Sasa bebi, kipenzi wangu, usingizi wangu, na we unajua we ndo kipenzi changu na we ndo usingizi wangu. Sasa kweli jamani, umekimbia kule ndani, umekuja kulala huku sebuleni, manake ni nini sasa? Manake ni nini? Wakati mimi nilikuwa nategemea tufyonzane kule we mpaka kila mmoja alizike. Sasa wewe umekuja kukimbilia huku, halafu mbona umeninunia kiasi hicho? Yaani mpaka sasa hivi inapita kama wiki mbili hivi. Inakuwaje tunafanyana hivyo lakini Mahabuba?
Hebu toka kule. Ungeniona mie wa maana ungenichiti na wewe lady wako. Si ndio ulimuona wa maana yule?
Lady mimi sio kwamba nilikuwa nampenda. Yule ni bwege tu, alafu yule analazimisha mimi. Hivi mimi nimfyonze Lady mimi? Mimi siwezi kumfyonza Lady. Sema tu alinilazimisha tu. Mimi siwezi kumfyonza yule. Alafu nimekumisi, nimemisi joto lako kweli tena Mahabuba. Twende tu tukafyonzane.
Sitaki. Mimi nimekwambia sitaki na sina haja nawe na sikutaki. Ila kitu kimoja ambacho sichokijua. Hauna muda mrefu humu ndani. Siku yoyote, saa yoyote wewe unatoka humu ndani na huyo mpuzi mwenzio.
Kwanza nikucheke, kwanza nimekumbuka. Usinione mibwege. Usinione mibwege, sina akili. Mimi nina akili zangu vizuri tu. Sasa labda nikuibie siri. Unakumbuka ile siku uliolewa? Umelewa chaka chakali. Halafu ukavua nguo zote uko wa mbwa. Tukawa tunafyonzana. Sasa ile siku nilikurekodi na picha zote hizi hapa.
Hebu leta.
Unataka ufanye nini? Nikuibie siri. Hizi video ni nyingine nimekopi, zipo kwenye simu nyingine. Kwa hata ukinyang'anya hii simu haujafaidi lolote. Kwa hiyo amua moja, twende ndani nikakufyonze, nifute hizi video zote.
Basi mabubangu, twende ndani.
Usinishikeshike.
Twende ndani basi mabubu.
Tangulia, tangulia.
Neno si dogo tu hilo, twende tukalimalize.
Tangulia. Tangulia ndani.
Ah, twende.
Mimi nina akili, mimi sio bwege, na ninajua mbinu za kukutega akili yako, kenge mkubwa. Yaani wewe leo nakufyonza mpaka ushindwe kutembea. Kipara mfyonzaji.
Ukipenda nite, animeterekeza ndugu zangu, animemwacha mpaka mke wangu. Asa nioneni tu mjinga mwenzenu nasikia raha. Wekwaji mama na kurabata nyumbani wanalala njaa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, lady.
Oe. Tufuate mazingira basi.
Sasa hata kama kufuata mazingira wewe ndio unipige kama hivyo.
Nenda kufuate mazingira basi.
Mazingira gani sasa?
Si mazingira alikupa hela bi mkubwa kwenda ukachukua.
Mazingira gani?
Si ya keki bi mkubwa alikutuma?
Ah, sawa.
Eh.
Happy birthday to you.
Wow. Happy birthday lady.
Asante kakaangu.
Unataka tuendelee kuimba, si ndio? Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you. Happy birthday Birthday.
Buku, jelo, jelo. Shingapi?
2,000.
2000. 28,000 iko wapi?
28,000 gani?
Babu, umepewa 30,000 ukanunue keki. Hivi vitu gani umeleta nyumbani hapa?
Wewe nisikilize. Kwani hiyo keki ya 30,000 si keki? Na hii ya 500 si keki? Keki ni keki tu, acha upumbavu wako. Na waini ni nyeusi na hii juisi ni nyeusi. Usinipangie cha kufanya. Twende kazi. Happy birthday.
Oya. Hebu acha maswala tamaa, umesikia ba mdogo? Umesikia? Hiyo ni hela.
Anza kumpiga tu mwenzako.
Sio kumpiga mwenzako, umepewa hela ukalete keki, umenunua takataka hiyo. Sasa nisikilize vizuri. Umeanza kuleta tamaa ndani ya mjengo, si ndio?
Sasa wizi gani? Mimi nimpiga.
Babu, hii shilingi ngapi? Wewe unaleta madharau, hii shilingi ngapi? Keki ya 500.
Kwani si keki? Kwani hii si keki?
Kwa hiyo mwizi sasa hivi. Kibaka.
Wow! Happy birthday mwanangu. Wow! Happy birthday. Wow.
Asante mama.
Mwanangu, yani nilisahau kabisa. Kwanza nikuveshe bwana. Yaani nilisahau kabisa. Nilipokumbuka ndipo nilipopindua gari na kuja kwa happy birthday. Jamani, happy birthday mwanangu.
Happy birthday.
Nimewahi, nashukuru.
Happy birthday.
Hivi macho yangu au najiongopea? Hii ndo keki 30,000. Na hii ndo champagne 15,000. Na hichi si kisu cha kukatia nyanya. Buda, mlimtuma mtoto au?
Mabuba, nilipokuwa nimefika pale njiani yule mtoto nahisi mwizi. Nilikuwa nimemwagiza mtoto kaninunulie na nimempatia maelekezo yote, kaenda kuninunulia keki cha 500. Mtoto ni mwizi. Maana mtoto nani, ili jambo inabidi tulipeleke haraka haraka buda. Wewe unaanza kumpiga mwenzako, kwani mimi unahisi mimi nimeiba? Wine ni wine na keki ni keki. Mabuba. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday Mabuba. Ili tuende haraka haraka na kiberiti nimeshachukua. Nani? Wewe ndo birthday yako shika. Happy birthday to you. Nani sasa Mabuba, hapa hatutaki kupoteza muda. Hii birthday inabidi iishe mapema. Nawasha wapi?
Sio hivyo. Haya, washa.
Hapa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to me.
Kumbe ndo gari linawaka kama hivi. Limewaka vizuri sana. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday dear lady.
Happy birthday to you.
Sasa ni ule muda wa kufungua champagne ambayo nimechukua kwa nimeinunua. Happy birthday to you.
Wenaitwa ripota ukipenda nite, wenaitwa ripota ukipenda nite, na